Masanja Television, we do gospel.
Naam, hujambo, karibu tena Masanja TV. Naitwa Morris Mongonda na hili ni Dodosa la Masanja Television kwa siku hii ya leo, ambapo nimekuandalia story moja tu na kimsingi ni inayomhusisha mtangazaji kinara kunako tasnia ya Injili Tanzania, Bwana Boniface Magupa amenusurika ajali mbaya iliyotokea hivi karibuni. Bwana BM akiwa anatokea kazini kwake, yani Praise Power Radio, na kuelekea katika kituo chake kingine cha kazi, yani Channel 10, alinusurika na ajali hiyo ambapo gari lilitokea kwa nyuma na kugonga gari iliyokuwepo yeye pamoja na wenzake kadhaa na kuweza kupata maumivu na mshtuko ambao kimsingi ndo umemfanya aweze kuwa hapa alipo. Amelizungumza hilo kutokea katika Instagram account yake na kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumuokoa katika ajali mbaya ya gari na kuweza kuandika hivi kama unavyoweza kutazama hapa, anasema: namshukuru Mungu kuniokoa kwenye ajali iliyotokea muda mfupi uliopita nikielekea kazini Channel 10, ndipo gari ya nyuma yangu ikanigonga na hatimaye hali ikawa kama hivi. Asante sana Eric Brighton kaka kuja kunisaidia, na kutoka hapa asante watangazaji wenzangu wote wa Praise Power Radio Channel 10. Mimi naendelea na matibabu kutokana na mshtuko niliopata. Mke wangu akiwa na mtagi pale Official Jessica, asante kwa maombi yako na wote mnaoniombea, bila kuwasahau wasikilizaji wote wa Praise Power Radio. Sitakuwa hewani redioni na kwenye televisheni kwa muda. Akiwa anaandika hivyo kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unavyoweza kushuhudia na kuona, Mungu anafanya mambo makubwa kwa yeye ambaye anamtegemeza. Wewe ambaye unamtegemea Mungu na kuweza kujisogeza karibu na Mungu, Mungu anaweza kukuokoa na jambo lolote lile duniani. Haijalishi uko kwenye elimu, haijalishi uko kwenye gumu gani, lakini Mungu anaweza kusimama na wewe na kuweza kufanya jambo kubwa na kuweza kukupa uimara na ukawa ushuhuda kwa watu wengine ambao kimsingi hawamjui Mungu, kama ilivyokuwa kwa Bwana Boniface Magupa. Shukuriwe Mungu mwenye kutenda na kuweza kufanya mambo makubwa. Na hatukuishia hapa tu, pia mke wake aliweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzungumza haya kunako katika Instagram account yake na kusema, namshukuru Mungu kwa kumponya mume wangu. Kiasema mume wangu akiwa anamtagi Official Boniface Magupa kwenye ajali hii mbaya, ila wametoka salama ingawa kwa kubaki na maumivu katika mwili. Jina la Bwana lihimidiwe. Akiendelea na kusema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Ikiwa ameweka mabano akisema Yakobo 1 mstari wa 2, akimaliza akisema katika mambo yote Yesu unatosha. Kwa chini akiandika tena, na hatukosi kuzidiwa hila za shetani, kazi ya Mungu itasonga mbele daima. Bado Mungu anazidi kujidhihirisha ni mkubwa kiasi gani, lakini ukubwa wa Mungu huwezi kuzungumzia tu peke yake na kuweza kumaliza. Aliweka milima, akamfanya mwanadamu, akaweka bahari, akatenga nuru na giza, amenifanya mimi na wewe ambaye kimsingi mimi nakaa na kukupa kile unachotakiwa kukipokea, na wewe unakaa kuweza kunisikiliza na kukichukua kile ambacho nakuletea. Kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Morris Mangona, nilikuwa ni Dar es Salaam Masanja Television, kuweza kukupa tu kuwa Mungu na magana, kumshukuru kwa vile alivyofanya kwa Bon Magupa kuweza kumuokoa pamoja na marafiki zake waliokuwa kwenye gari ukielekea ofisini, lakini pia anaweza kukuokoa hata wewe ambaye unapitia gumu la namna gani lile. Mungu yupo kwa ajili yako na ataweza kufanya jambo kubwa zaidi. Morris Mangona ndio jina langu. Koile Thamon pamoja na John ndio wahusika waliohakikisha leo nimeweza kung'aa na kuweza kukupa dodosa kwa siku hii ya leo. Nikutakia siku njema na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Mtegemee Mungu naye atakutegemeza katika jambo lolote lile baya ambayo kimsingi shetani ametega kuweza kukuangamiza, lakini kuweza kuhakikisha namna gani anaweza kukupoteza, lakini Mungu atakulinda na hilo. Mimi sina la ziada, nikuache na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Masanja Television ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kadha wa kadha. Kama hivyo mimi namaliza, naelekea ofisini sasa kuweza kumtafuta Emmanuel Mgaya, CEO wa Masanja TV na Masanja Entertainment, kuweza kuangalia namna gani leo kapata kitu kidogo. Asante.
Masanja Television, we do gospel.